Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nahusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe wenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza maeneo tofauti tofauti umuhimu wa kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na faida anayopata yule ambaye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkadhalika, kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ameeleza umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na faida atakayepata yule ambaye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuingie katika kundi lenye kumcha yeye. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake, inna lillahi fi ayami daharikum lanafahat ala fata'aradhu laha. Sadaqa rasulun nabiyul karim. Hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio itabeba anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo inayosema ubora wa Lailatul Qadr. Anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, ubora wa Lailatul Qadr. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo zama zina manukato. Ala fata'aradu laha, basi zinatakikana katika hayo masiku tuzifatilizie. Manukato anayokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hii ni manukato ya kiroho yaliyotokea kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanahusika na dini tukufu ya Kiislamu alokabidhiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa siku hizo zenye manukato ni tukio ambalo lilokuwa bora na maarufu kabisa, tukio ambalo tumepewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio la Lailatul Qadr. Tufuatilizeni vizuri usiku wa Lailatul Qadr, Kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Qur'ani, kwa kuleta tahlili na tahmid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mimi na wewe tuingie katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Tukiingia katika usiku wa Lailatul Qadr, tutambue tutakuwa tumefanya ibada ya miaka 83. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe nasi tuwemo katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ndio usiku ambao umeteremshwa Qur'an. Qur'ani ambayo haina shaka ndani yake, Qur'ani ambayo ni mwongozo kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthibitisho wa hilo aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Qadr na kuelezea usiku wa Lailatul Qadr ambao usiku ni mbora kuliko miezi 1000, na katika mwaka kuna miezi 12. Ukigawa kama awali nilivyosema, miezi 1000 kugawa na 12 utapata miaka 83. Ofa hii ya miaka 83 sio katika umri wako utakaoishi hapa duniani. Kila mwaka ukiwa hai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwafikisha kuwemo katika usiku wa Lailatul Qadr, basi itakuwa sawa umefanya ibada miaka 83. Kama miaka iliyopita Mwenyezi Mungu akakuwafikisha mimi na wewe kuwepo katika Lailatul Qadr, na mwaka huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba tuwafikishe tuwemo katika Lailatul Qadr, basi ile 83 wewe unaizidisha tu, 83 mara 2, 83 mara 3, ndio umri wako wa ibada ambao utakuwa umeufanya katika maisha hapa duniani. Japokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi yake umri wa umati wake ni mabaina 60 wa 70. Umri ambao tutakaoishi sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka 60 mpaka 70. Wachache ndio watakaovuka katika umri huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Wama adraka ma Lailatul Qadr, ni jambo gani litakalokujulisha usiku wenye cheo? Lailatul Qadr khairu min alfi shahri, usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr ni usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu wa ruhu fiha, wanashuka malaika na Jibril biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, min kulli amri, kwa kila jambo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, amani katika usiku wa Lailatul Qadr mpaka inapochomoza alfajiri. Hii Suratul Qadr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha uwezo wake kwamba yule ambaye atakayeafikiwa kupata usiku wa Lailatul Qadr basi utakuwa bora kwake kuliko miezi 1000. Na katika Suratul Dukhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Hamim wal kitabul mubin wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatil mubaraka. Hamim wal kitabul mubin, na hapa kwa kitabu kilichobainishwa. Inna anzalnahu, hakika tumeiteremsha Qur'an, Fi lailatil mubaraka, katika usiku ambao uliobarikiwa. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji. Fiha yufraku kullu amri hakim, katika huo usiku wa Lailatul Qadri kuna kubainishiwa kila jambo na hakimu. Ndugu zangu katika imani, sisi waumini wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumebahatika sana kwa neema hii alotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema hii haikupatikanika katika mitume iliyopita. Neema hii imepatikanika katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likifika kumi hili la mwisho, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaama nyumbani kwake na kuhamia msikitini na kufanya ibada katika hili kumi la mwisho kuliko kumi mengine yaliyopita, kwa ajili ya kukurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amuingize katika usiku ambao wenye cheo. Huu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amesameheka maovu yake aliyopita na atakayokuja, lakini anajihimu kufanya ibada, anajihimu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mungu amuingize katika usiku wa Lailatul Qadr. Wakubwa waliopita wameuzungumzia usiku, wanasema mtu yoyote akitaka utukufu basi akeshe usiku. Mtu yoyote akitaka utukufu aache habari zake au tafute utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wa manane, kwa lengo la kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lengo la kutaka radhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kujikurubisha kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaiacha familia yake, anaelekea msikitini, lakini anahimiza familia yake kushirikiana naye katika ibada, kushirikiana naye katika kumi la mwisho, katika kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Tumombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwemo katika usiku wa Lailatul Qadr. Tumombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Ijumaa hii ya mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie somo zetu. Tumombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Ijumaa hii awarehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu walotangulia mbele ya haki. Bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'ilil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'mahu wa yukafihu mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu huwa awwal wal akhir wal zahir wal batin wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu fasalawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, nahusia kwa mara pili nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe wenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahum ajra. Mtu yote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usameheka maovu yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ulipo ujira mkubwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuingie katika kundi lenye kumcha yeye. Ndugu zangu katika imani, tunauaga kila mwaka mwezi mtukufu wa Ramadhan, nguzo ambao ni nguzo ya nne miongoni mwa nguzo tano zilizojongewa na dini tukufu ya Kiislamu alikuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunauaga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuuaga mwezi huo ametuwekea usiku wenye cheo, usiku ambao kama nilivyosema awali ni mbora kuliko miezi 1000. Tuutafuteni usiku wenye cheo, ndugu zangu Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, itamisuha fi witri al-ushr al-akhir min Ramadhan, itafuteni katika witri ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Lailatul Qadr. Wanazuoni wametukadiria kutuwekea kwamba Lailatul Qadr ni katika masiku yale ambayo yasogawanyika, mwezi 21, 23, 25, 27 na 29. Lakini usiku ambao wanazuoni wameukokoteza sana ni mwezi wa usiku wa mwezi 27. Na sababu ya kuutia hima usiku wa mwezi 27 wametueleza kuwa neno Lailatul Qadr, ili neno Lailatul Qadr lina herufi 9. Lailatul Qadr lina herufi 9. Kisha katika Suratul Qadr ili neno Lailatul Qadr limekuja mara tatu. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr. Hii tatu unaizidisha na 9. 9 mara 3 27. Ndio maana wanazuoni wameweka kwamba usiku wa mwezi 27 ndio usiku wa Lailatul Qadr. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua zaidi. Kinachotakikana kujihimu katika kumi hili la mwisho na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuingiza katika usiku huo wa Lailatul Qadr. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuingie katika usiku wa Lailatul Qadr kwa huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ujanja wetu. Kwa huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi viumbe vyake, na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza mumewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni dua gani niombe katika usiku wa Lailatul Qadr? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu mkewe, dumu kwa kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bibi Aisha anaelezwa na mumewe, ndo tunaelezwa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada zipo nyingi za kufanya usiku kwa ajili ya kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuyafate yale ambayo alieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali tahajjud, swali tasbihi, swali witri, soma Qur'ani, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ili neno usije kulisahau, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe tuingie katika usiku wa Lailatul Qadri. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala zetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu yote tuliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yale tuliyofanya madogo Mwenyezi Mungu afanye kuwa makubwa, Na yale tuliyofanya makubwa Mwenyezi Mungu ayajalie yawe makubwa sana, na yale tuliyofanya kwa ajili ya kujionyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, kwa sababu sisi binadamu ni wa mapungufu. Unaweza ukafanya jambo kumbe unafanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al-khulafai arba'atil kiram amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم بلغنا في ليلة القدر، اللهم بلغنا في ليلة القدر، اللهم بلغنا في ليلة القدر. اللهم ربنا اغفر لنا وللإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا من النار واجعلنا للمتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Hii ni Mtoro TV.